John Mnyika ameweza kuitwa kituo cha polisi kwa ajili ya uchunguzi wa kifo cha Mzee Kibao. John Mnyika kama tunakumbuka kwamba ni mtu wa kwanza kuposti ile taarifa ya kifo, lakini pia alikuja akaandika maneno fulani ambayo ni mazito. John Mnyika aliandika kwamba nimetaarifiwa usiku kwa Mzee Ali Mohamed Kibao amechukuliwa na watu waliojitambulisha kuwa ni polisi bila uniform. Walizuia basi la tashirifu alokuwa amepanda kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga kwa gari za kawaida, wakaingia na kumfunga pingu. Tunaendelea kufuatilia kupata taarifa kamili ikiwemo wamempeleka wapi. Nimetoa taarifa hii ya awali ili iwapo kuna yeyote aliyopo kwenye basi au taarifa zozote kuhusu alipopelekwa atupatie na kutupa ushirikiano wa haraka. So bana, hii ndo post ambayo alipost kwenye mtandao wake wa Twitter, lakini pia alishare katika mitandao tofauti tofauti, na hii taarifa ikaonekana kwenda viral sana. Then likaja likatokea lile tukio la kifo cha huyo Mzee Kibao ambaye mwili wake ulikutwa maeneo Ununio ukiwa umemwagiwa tindikali. So bana, hii taarifa ilionekana kwenda viral sana, na hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kuzungumzia hili swala la utekaji na matukio yanayoendelea. Kwa hiyo bana, jeshi la polisi limemwita John Mnyika akiwa ni moja kati ya watu ambao waliotoa taarifa hiyo. So bana, jeshi la polisi liliandika barua inayohusu wito wa kufika polisi. Barua hiyo iliandika kwamba chini ya kifungu cha 10 mstari wa 2 cha sheria mwenendo makosa ya jinai sura ya 20 na kifungu cha 32 na sheria ya jeshi la polisi na wasaidizi wa sura ya 323, tafadhali husika na somo tajwa hapo juu. Ofisi hii inafanya upelelezi kuhusiana na jalada tajwa hapo juu. Pili, kukamilisha uchunguzi, nimelazimika kukuita kwa ajili ya mahojiano kwani kuna masuala ambayo wewe unafahamu yanaweza kusaidia katika upelelezi kwa ushauri kwa shauri hili. Fika katika ofisi ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa kipolisi Kinondoni tarehe 18 mwezi wa 9 2024 saa 4 asubuhi bila kukosa. Kwa hiyo bana, hii ndo taarifa ambayo inatoka, na hii nilokusomea ni kutoka katika barua hiyo ya polisi ambayo inaeleza John Mnyika afike huko. Lakini bwana, kwa taarifa ambazo za chini chini inaeleza kwamba John Mnyika yuko mkoani Tabora na ameenda kule kwa ajili ya masuala ya kikazi. Kwa hiyo tarehe 18 walisema ana uwezo wa kuwasili au siku ya pili yake, yani tarehe 19. Kwa hiyo bana, ni hii taarifa ambayo bado ni ya moto na inaendelea kutrend kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea. So bana, bado haijajulikana waliohusika na kifo cha Mzee Kibao, lakini pia bado haijafahamika hii hali itaendelea mpaka lini, kwani kuna matukio mengine ambayo yametokea katika baadhi ya mikoa, watu wakiendelea kupotea na wengine wakifanyiwa ukatili ambao ni kukatwa katwa miili yao, lakini pia wengine kuweza kumwagiwa tindikali. So bana, drop comment by the way kutokana na hiki ambacho kinachoendelea. As long as kuhusiana na hili swala la John Mnyika kuweza kuitwa, kutokana na yeye John Mnyika ndo mtu wa kwanza ambaye aliyetoa hiyo taarifa, na yeye mwenyewe alisema kwamba ni mtu wa kwanza kuitoa hiyo taarifa ili kwa mtu yoyote ambaye aliyekuwa karibu na basi lile ama anayefahamu ni wapi mzee yule alipopelekwa, basi awape taarifa. Kwa hiyo bana, jeshi la polisi limemuita kwa ajili ya kuweza kupata mawili matatu, kwani linahisi kwamba anajua baadhi ya vitu. So bana, acha tusikilize ni kipi ambacho kitakachotokea. Basi drop comment hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini kama utakuwa umesubscribe, umelike, umeturn on notification. Bye bye.